Tukiangalia moja kwa moja, jambo la kwanza ambalo kwamba linalotupelekea kuwa na roho chafu, kuwa na roho mbaya, kuwa na moyo mgumu ambao haumkubali Allah subhanahu wa ta'ala, fi'lul maasi, ni kwenda kuyafanya maasi. Leo mwanadamu anapokuwa anayafanya maasi, anayafanya madhambi, ni jambo ambalo linalopelekea moyo wake kuwa na roho mbaya, moyo wake kuwa ni mgumu, moyo wake uwe haupo tayari kwenda kumsaidia ndugu yake mwenye shida. Fakad thabata fil hadith, kwani hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama annahu qal, hakika yake yeye amesema, innal abda, hakika ya mwanadamu, idha akhtaa khati'atan, pindi anapokwenda kulifanya kosa, pindi anapokwenda kulifanya dhambi, nukitat fi qalbihi, huwekwa tone jeusi katika moyo wake, nuktatun sauda, ambalo ni tone jeusi, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati ule unafanya mfano zinaa, kila unapoifanya ile zinaa huwa kuna tone ambalo ni jeusi linawekwa na Allah jalla fi ula katika moyo wako. Kadiri unapoendelea kulifanya lile kosa, kadiri unapoendelea kuyafanya yale madhambi, lile tone huwa linakuwa, badala yake linakuja kuufunika moyo kwa ujumla. Ndio inakuwa ni kama mfano wa kutu. Wakati unaambiwa qala Allah, qala Rasul, unasema ya kwamba hayo tuliyasikia kitambo, tuliyasikia zamani, nenda ukahubirie ndani ya misikiti. Hii ni kwa sababu ya yale madhambi ambayo leo tunayoyafanya, hatua kwa hatua Allah subhanahu wa ta'ala anaweka hilo tone jeusi katika moyo wako. Lakini unapokuwa umekumbuka ukamuomba msamaha Allah jalla fi ula, lile tone jeusi Allah analiondoa katika moyo wako mpaka moyo wako unakuwa safi. Lakini ikiwa hautobadilika, ndiyo pale ni kama unapigwa muhuri katika moyo wako, kwa sababu umejaa weusi. Ndiyo pale jirani yako anakufa njaa, unasema wacha mshenzi afe njaa. Akiwa nje anatembea na mavazi mazuri, unamuona ni kama mtu mwenye fedha, kumbe ni mtu masikini, choka mbaya, hana kitu. Wacha afe njaa na watoto wake. Wewe ni Muislamu wa aina gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa almu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu fi jambihi ja'i, sio Muislamu wa kisawasawa yule ambaye atakuwa anashiba na jirani yake ubavuni mwake anakufa njaa yeye na watoto wake. Kwa hiyo jambo la kwanza linalopelekea mtu kuwa na roho mbaya, kuwa na roho chafu, kuwa na moyo mgumu, fi'lul maasi, ni kwenda kuyafanya maasi. Hadithi niliyoisoma wapenzi katika iman imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 3334. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1670. Thaniyan, jambo la pili, almujaharatu bil maasi, ni pale unapokwenda kuyafanya maasi kwa kuwadhihirishia watu. Yani unayafanya maasi kwa kudhihirisha ya kwamba kwani watu watasema nini, watu wataniambia nini, watu watasema nini. Ina maana unayafanya maasi yale kila mmoja anayaona. Fakad thabata fil hadith, kwani hakika imethibiti kwenye hadithi anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukia amesema, kullu ummati muafa, kila umma wangu utasamehewa, illa almujahirin, isipokuwa wale ambao wanafanya maasi yao, wanafanya madhambi yao kwa kuyadhihirisha, kwa kuwaonyesha watu maasi wanayoyafanya. Wote msamaha wa Allah jalla fi ula.
Nani ambaye hautaki msamaha wa Allah jalla fi ula? Kila mmoja anautaka msamaha, lakini unapokwenda ukawa na kiburi na jeuri, unayafanya madhambi hadharani, watu wanayaona na watu wanakueleza, utaniambia nini wewe kijana wa juzi, wewe wazaliwa mimi na kubeba, umekwenda hapo kusoma ndo unakuja kuniambia jambo hili halifai. Unapoyadhihirisha madhambi yako ni sababu mojawapo ya kusababisha moyo wako kuwa mgumu, moyo wako kuwa na roho mbaya katika ulimwengu huu. Angalia mfano leo wa kudhihirisha madhambi tunayoyafanya. Napenda kutoa mifano ya vijana kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana wala sio mzee, sina mvi hata moja hapa. Kijana leo muda mrefu alikuwa anawinda msichana fulani, hampati. Kila anavyotumia kauli hampati, kila anavyotumia fedha hampati. Lakini siku moja akaja akaingia kwenye 18 zake, siku moja akaingia kwenye anga zake, mtoto wa kike yule akamkubalia, wakaondoka wakapangana kwenda kuyafanya maasi ndani ya chumba wakiwa wamejificha, wakawa wanazini usiku ule ama mchana ule. Baada ya pale anakuja maskani kwa wenzake vijana, anawaambia, binti fulana mnamkumbuka? Ndiyo. Basi ameingia kwenye 18 zangu jana, hivi ninavyokuambia hana kitu, mchezo tumeucheza. Yani Allah jalla fi ulah jana alikustiri ukiyafanya yale madhambi. Allah kama alitaka engekuchukua ukiwa upo juu ya mwili ambao ni wa haramu, lakini Allah akakuhifadhi, akakustiri, akakupa muda. Kiumbe changu huenda kikaja kikarudi kwangu, kikatubia kwangu. Lakini leo unaondoka baada ya kuyafanya maasi, unakwenda kuyadhihirisha kwa watu ambao hata hawajui masala yale. Hii ni mojawapo ya kusababisha moyo wa mwanadamu kuwa mchafu, moyo wa mwanadamu kuwa ni mgumu. Hadithi niloisoma wapenzi katika iman imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 6069. Thalithan, jambo la tatu, itiba'ul hawa, ni kufuata matamanio ya nafsi zetu, wa adamu qubuli lhaqi wal amali bih, na kuikataa ile haki na kuifanyia kazi ile haki pindi unapoambiwa. Ukiwa na hali hii, tambua ya kwamba itakuwa ni sababu ya moyo wako kuwa ni mgumu, ni sababu ya moyo wako kuwa ni mchafu. Fakad thabata fil hadith, kwani hakika imethibiti kwenye hadith, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume rehma na amani zimshukia amesema, ala ukhbirukum bi ahli nnar, je, maswahaba zangu nisiwapeni habari za watu wa motoni? Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anawauliza masahaba, ananiuliza mimi na wewe ambao tuko ndani ya ummati Muhammad, je, nisiwapeni habari kwa watu wale ambao ni wa motoni? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullu utullin jawadhin mustakbirin. Allahu akbar! Ni kila ambaye mwenye maneno machafu, mwenye kugombana, ambaye hataki kumsikia mtu lolote ambalo atakalolisema. Huyu ni mtu wa kwanza. Kuna watu ambao leo wanagombana, unapowaeleza qala Allah qala Rasul, anakwambia nini bwana? Mtume bwana utamjua wewe? Masahaba walitangulia, wewe unatuambia mtume. Mtume kitu gani? Yani kila ambaye kwamba mwenye maneno machafu, mwenye chuki, mtu ambaye anapenda kugombana, na ukimzuia hana habari kabisa ya kutaka kuzuilika mtu huyo. Lakini mtu wa pili ni yule ambaye kwamba ni mwenye kibri, tena ambaye ana mwili mkubwa na anatembea na jeuri katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina Qarun, aina Firaun, Aina Haman? Wote hao na jeuri yao ya fedha, na jeuri zao za mali, na jeuri zao za vyeo, aina hum? Wapo katika tumbo la ardhi. Ujanja ambao unaokufanya ukaringa ni pumzi yako, lakini Allah jalla fi ula akitaka kukukwamisha wewe anazuia pumzi zake, angalau tu kwa dakika 10 uangalie watu wanavyohangaika ndani ya nyumba. Leo pumzi ya Allah huilipii, lakini leo unapozima mara moja ukachukuliwa ukaenda ukawekwa kifaa cha kukusaidia kupumua, ni maelfu maelfu ya pesa ambayo yanayotolewa wakati ule. Lakini wewe unasahau kwamba hii pumzi ni neema, na Allah atakwenda kukuuliza juu ya pumzi aliyokupa wewe na mimi. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im. Lakini mtu wa tatu ambaye ni mtu wa motoni ni yule ambaye anayewafanyia jeuri na kiburi watu waliomzunguka katika jamii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatangaza ya kwamba yule ambaye atakwenda kuichukua sifa ya kibri, atakwenda kuichukua sifa ya ukubwa, akajiona yeye ndiyo yeye, ashasema alqaituhu finnar, nitakwenda kumsweka na kumchoma ndani ya moto wa Jahannam. Allah tuepushe na watu hao. Hadithi niloisoma wapenzi katika imani, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 4918, Muslim kaipokea kwa nambari 2853, Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 2598. Wapenzi katika imani, jambo la mwisho ambalo linalonipelekea mimi na wewe tukawa na moyo mgumu, moyo ambao ni mchafu, al-ightiraru bid-dunya watawassu'u fil mubahat, ni kudanganyika na hii dunia hii dunia ambayo tunayoiona. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Leo watu wanapokwenda kudanganyika na starehe chache za ulimwengu, inakuwa ni sababu ya kumpelekea kiumbe kile moja kwa moja kumsahaulisha na akhira, kumsahaulisha na kesho yake, kumsahaulisha kwamba yeye ni msafiri, anapita kwenye ulimwengu, anaelekea kwa Allah jalla fi'ula. Wapenzi katika imani, qala shair, amesema mshairi mmoja, la tarkananna ila dunya wama fiha, usifanye tegemeo kwenye dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Falmautu la shakka yufnina wa yufniha, haya mauti hayana shaka yatatuondoa katika yale mambo tunayoyaona ni mambo kwenye ulimwengu jamaa, na ulimwengu wenyewe pia tutaondoka, hakuna ambaye atakaa milele. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Muhammadun fiha hayyan wa baqiya. Lau kama ingekuwa huu ulimwengu watu wanakaa milele, watu wanadumu, basi mtume mpaka leo tungempata. Aina Rasulullah? Allah alimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Kwa hiyo wapenzi katika imani, haya ni mambo manne ambayo tunapoyafanya husababisha nyoyo zetu zikawa ngumu, husababisha tukawa na roho chafu, husababisha tukawa na roho mbaya. Famal hilu, lakini njia ya kuyakwepa mambo haya tusiyafanye ni ipi? Bado itabaki kitendawili kwa sababu ya wakati ambao haututoshi. Kila mmoja anatakiwa ende akaitekeleze ibada ya kuchinja. Sina budi kurudi nyuma kwenye hutuba yangu kama hii. Lakini wapenzi katika imani, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya kutembeleana, leo ni siku ya kupeana pongezi, leo ni siku ya kusameheana. Yule ambaye ana kinyongo na mwenzake, yule ambaye ana chuki na mwenzake, ausafishe moyo wake, aisafishe roho yake, waweze kusameheana, wawe kitu kimoja, kwa sababu Allah jalla fi'ula anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Muonyeshe ya kwamba mimi Nimekusamehe fi dunia wal akhira, sio kupitia ulimi bali ni kupitia moyoni. Moyo wako uwe safi ili uepukane na kuwa na roho mbaya, ili uepukane kuwa na roho chafu. Mwisho kabisa, wapenzi katika imani, vijana wenzangu, najua vijana wengi tunapenda kujirusha, vijana wengi tunapenda kutanua, vijana wengi tunakwenda kutesa kwa lugha ya vijana wanavyosema. Naomba katika siku hizi ambazo ni tukufu uelewe ya kwamba unapoyafanya yale ambayo ni ya kheri, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa makubwa zaidi. Lakini pia ujue unapoyafanya yale ya shari, Allah jalla fi ula anayakuza na yanakuwa ni mabaya zaidi. Kwa hiyo usije ukatoka hapa ikawa umeandaa kijimada chako, umeandaa kijidemu chako, umeandaa sijui utajua wewe utakavyoita, ukaamua ya kwamba kwenda kuzini na mtoto wa watu, ukaamua kwenda kuspendi na mtoto wa watu. Kwanza wapenzi katika imani, jambo la zinaa lina madhara na maafa makubwa kabisa fi dunia wal akhirah. Hebu angalia katika dunia, Imamu Shafi'i rahimahullah anasemaje? Inna zina dainun fa in aqradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lam. Zinaa ni deni pindi unapolikopesha. Wakati ule unazini na dada wa watu, wakati ule unazini na mama wa watu, wakati ule unazini na shangazi wa watu, lile ni deni ambalo unalolikopesha ndugu yangu. Kana alwafa min ahli baitika fa'lam, malipizo na matekelezo yatakuwa kwenye watu wa familia yako, yajue hayo. Man yazni yuzna walau bijidarihi in kunta labiban ala hadha fafaham, yule ambaye kwamba anayezinia watoto wa watu, yule ambaye anayezinia mabanati wa watu, na yeye atakuja kuziniwa familia yake, jamaa zake, hata kama ni nyuma ya ukuta wa nyumba yake. Unaona binti yako amelala, lakini kumbe yuko nje ya mabati, watu wanafanya mambo yao. Kwa sababu gani? Wewe baba, ni deni ambalo umelikopesha. Binti yako lazima alilipe, mke wako lazima alilipe deni lile. Man yazni fi yawmin bi alfi dirham, yule ambaye anazini kwenye siku moja kwa kutumia dirham 1000, fi baitihi yuzna bighairi dirham, kwenye nyumba yake atakuja kuziniwa pasipo na dirham hata moja. Wewe si unachomoka unatoa pesa, watu wako kulilipa lile deni itakuwa ni bure. Maneno akishachongwa ameingiana 18, mchezo umekwisha. Sasa usije ukaondoka kijana hapa ukasema ya kwamba kuna ule mchepuko wangu, wacha leo nikaspendi, leo ni siku ya Idi. Wewe ni deni unalikopesha, utakuja kulilipa. Wapenzi katika imani, leo watu waalikane kama nilivyosema, mualike jirani yako kwa ajili uje ufurahike naye, mualike rafiki yako kwa ajili muje mfurahike katika siku ambayo ni tukufu. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyie kazi haya ambayo kwamba niliyoyasema hapa, kwa sababu sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni maneno ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo usije ukasema ukaondoka, yule kijana leo katuchamba hakutubakisha, yule kijana leo katusema. Sio mimi, ni mtume wako na Allah jalla fi ula. Naomba baada ya hapa wanawake kwa wanawake wakumbatiane, wasalimiane, wapongezane, na hasa yule unayemjua una chuki naye, jaribu kumleta karibu, mkumbatie, umwambie ya kwamba ndugu yangu, leo yamekwisha, sheitani tumuweke pembeni. Kadhalika upande wa sisi wanaume, tukumbatiane, tupongezane, tualikane. Hivi ndivyo inavyotakiwa wapenzi katika imani.